Okay. Asante sana Mwise na uongozi mzima wa Dar Ceramic Center. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa hapa asubuhi ya leo, na nashukuru sana waandishi wa habari kwa heshima kubwa ambayo mmenipatia kwa kuweza kufika hapa na kuacha shughuli zenu. Kama tulivyoanza kusema, tuna kampeni yetu inayokwenda mwanamke ni choo. Mwanamke ni choo vipi? Mwanamke choo lazima utunze mazingira yako. Huwezi kuwa na nyumba nzuri alafu ndani choo ni kichafu. Kwa hiyo tunataka kwenda na slogani yetu, mwanamke choo pambe lazima ipendeze, kiasi kwamba hata unapokuja kumkaribisha mgeni wako akiingia chooni ana feel kwamba yes, niko ndani ya nyumba nzuri na choo ni kisafi. Tizama kwa mfano hata bango linajielezea, niko ndani ya choo kisafi lakini naweza kula. Na kula zangu apple, na kula zangu chakula. Yaani choo kikiwa kisafi kina maana kinahamasisha kufanya chochote. Ukikaa chooni huwezi kuchagua kwamba niende nikalie chakula sehemu fulani. Hapana. Yote ni kwamba unatakiwa kufanya nini? Mwanamke ni choo. Na kampeni hii ina vigezo na masharti kuzingatiwa. Okay, dada Mwise, tukasema ya kwamba kampeni yetu tutaanza na Dar es Salaam kwanza. Tutakuwa na mashindano. Mashindano hayo yatakuwa ni kwamba tunahitaji upige picha ya choo chako kiki ambavyo kilivyo. Tutakuwa tuna before and after. So ukipiga picha utamention katika peji zetu za Dar Ceramic Center kuonyesha ya kwamba wewe choo chako kiko katika hali gani, na vile vile jamii kama jamii ambao forazi wetu watakuwa wanakupigia kura. Kura zikiwa nyingi na comment zikiwa za kutosha, basi tutakuja kukiangalia choo chako. Kama unastahili tutakujengea choo chako bure. Tukianzia kama tulivyosema, tuweka tiles, tutakuwekea shower ya kuogea, tutakuwekea sink fulani amazing, tutakuwekea kila kitu ambacho nakiona kinastahili kukupatia wewe mwananchi wetu wa kawaida. Na ninatumai kampeni hii haitabagua mtu yoyote. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Tuna peji yetu tunavyosema Dar Ceramic Center, tagi pale, weka choo chako, usiogope. Si unataka kufanyia kitu kizuri? Tagi Dar Ceramic Center, weka picha ya choo chako na mahali ulipo. Zingatia mahali ulipo. Alafu tutaweka combination, watachagua wao sasa yupi anayepaswa kushinda. Akishinda tunaenda kumtengenezea kama nilivyowaambia awali, na tutampa kwa vitendo na funguo yake ya choo chake. Kwa hivyo kazi kwako wewe mwanamke ambaye unathamini choo chako, unakipenda choo chako. Kampeni ndio hiyo hapo, iko mkononi mwako, kazi kwako. Mimi kama Shishi Baby ni mwanamke ambaye ninakithamini sana choo na nataka twende sambamba, wanawake wote tuvifanye vyoo vyetu vivutie, viwe na mionekano tofauti tofauti. Huwezi kuwa piskali alafu choo chako kichafu, haipendezi bwana. Na uzuri ni kwamba Dar Ceramic Center imegusa maisha ya kwenye jamii, inataka kwamba yani wao wanapo move na wengine nao wasogee. So Mwise, unasemaje?
Sawa kabisa.
Are you okay?
I'm okay.
All right. Do you have a question for jamani? Kwa wakurugenzi wangu hapa?
Kampeni yenu ya kujenga choo, Hatujawasikia wakurugenzi.
Hatuja? Hawata ndo tukasema mna maswali au hamjasikia Kiingereza? Nimesema mna maswali kwa wakurugenzi.
Au turuhusu
Choo ni pamoja na shimo. Je, kampeni yenu inahusisha na kuwajengea pia na mashimo? Kuna ambao wana mashimo kabisa wameweka matairi nini. Je, hii kampeni inahusisha na hivyo vitu kwamba mnawajengea choo lakini mtamrekebishia na shimo lake kuweza kusupply uchafu vizuri?
Okay, kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, kampeni yetu ina vigezo na masharti kuzingatiwa kama Shilole ambavyo amesema balozi wetu. Tutaangalia aina ya choo chenyewe, sababu ukiangalia bidhaa zetu sana ziko kwenye finishing. Sasa kama mtu atashare picha ya choo cha shimo, unajua kukikarabati ni process ndefu. It means kwamba uvunje choo chake chote, ujenge upya, upandishe tofali, uweke bati. Kwa hiyo process inakuwa ni ndefu kidogo. Sasa tunahitaji washiriki wote ambao watashiriki, at least vyoo vyao viwe sio vyoo vya shimo. Yeah, iwe ni vyoo ambavyo at least kidogo, sio, siwezi kusema vya kisasa, lakini Kuwe na mabomba yote, zile facilities zote muhimu ziwepo. Kuwe na mabomba ya kuingiza maji ili hata tunapokuja sasa kuweka bidhaa zetu kwa maana ya kuziinstall tusipate shida. Sasa mtu akishare choo hakina hata mabomba ya kuweka maji kidogo itakuwa changamoto
Ya, kwa sababu kuna watu wengine wanajenga lakini kuna mahali maisha yanakuwaga ni tofauti. Kuna mahali anafikia amekwama, lakini ameshaweka zile processes zote za njia za kupitishia maji na kila kitu. Kwa hiyo sisi kama Dar Ceramic Center tukiona kile choo cha namna ile, kazi yetu ni kukufanyia finishing, ukamalizia choo chako na ukaenjoy zaidi. Ikiwezekana unaweza ukalala hata toilet.
kabisa.
Na kila kitu kitawekwa wazi. Yaani hakuna kuficha ficha kusema kwamba hii mbona aliposti, hatuhitaji malalamiko. Yani wewe vigezo vyako vikitimia tu unakuja kutengenezewa choo chako na tutakuonyesha kama nilivyosema before and after. Yaani unakabidhiwa na funguo yako, na anayekabidhi funguo ni mimi mwenyewe, balozi wako pendwa Shishi Baby, na nitakifanyia majaribio. Nataka nijazilizie hapo, mahali ambapo yupo Shishi ni sehemu ambayo haina janja janja. Sijui tumeelewana. Yaani mahali ambapo ninafanya kazi wanaamini ya kwamba mimi ni msema kweli daima na siwezi kuwepo kwenye sehemu ambayo ina longolongo. Naamini ya kwamba mimi niko hapa, niko sehemu salama, na wao watapata vitu ambavyo tumevifanya vitakuwa vya ukweli, hakuna longolongo. Another question?
Tumesikia vyote, labda ile kitu tumpigie Shilole. Shilole ni